Hebu ngoja subiri. Mimi nitakuacha hapa nikafuatilie kwanza mambo ya msosi. Sijui unaonaje?
Yaani hapo utakuwa umecheza kama Pele. Yaani hapo natamani tu uruke mpaka uje na chakula.
Wala usijali. Hebu naomba tu dakika moja mimi nakurudia. Sawa?
Asipoa wai basi.
Wewe nisubiri hapo. Yaani dakika 0 mimi nakuja. Sawa bana?
Sawa.
Haya bana.
Mama we. Jamani.
Usiogope.
Eh. Nini?
Unaonekana na matatizo makubwa sana.
Dada wewe.
Unataka utajiri?
Nataka.
Sogea.
Wewe niache. Mimi niambie tu hapa hapa dada.
Sasa sharti langu ni hili
Moja.
na ukikosea masharti yangu utajiri umeukosa. Sasa nisikize kwa makini, nitakupa dawa na hiyo dawa unatakiwa ukaimwage kwenye njia panda, na kila mama mjamzito lazima pale azae, halafu ile damu ninakunywa mimi.
Hapana, staki. Ah, we staki.
Sasa sikiliza, ninakupa muda ufikirie.
Ah, wewe.
Mimi ni mtakatifu kwako, nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Ah. Wewe.
Najua kuna matatizo na shida tele, lakini nitakusaidia.
Ah.
Najua unahitaji utajiri, lakini mimi nitakupa utajiri, lakini kwa sharti moja tu,
Eh.
uwe mtu mwema na usiwe mbaya. Usaidie vijana, wazee na watu wasiojiweza, wamama wajawazito na watoto wadogo wenye uwezo wa hali ya chini na wale wasiokuwa na wazazi. Nahitaji ujenge msikiti na makanisa. Takachokutaka ufate mazuri tu na sio wewe mtu mbaya, nifate mimi. Uko tayari?
Ndio.
Fuata njia zangu, utakuwa mtu mzuri.
Hapana!
Wewe jamani.
Nilijua utarudi tena, ila naomba nisikilize wewe mwanamke mchafu alio na tabia. Acha kuingilia binadamu. Nyota yake sio sababu ya wewe kumuingiza katika machafu yako.
Unapenda sana kuniingilia kwenye maya yangu.
Huyu ni kijana alafu ni binadamu, anahitaji afanye mambo mazuri kwa ajili ya binadamu wenzie.
Huyu ni wa kwangu mimi, sio wako.
Sitokuwa radhi kukuachia huyu binadamu na kumpeleka unapotaka.
Hey. Hey. Wewe. Wewe jamani.